Makofi ya juu yako wapi? Kongowea, Mombasa.
Kweli niwe mweupe kabisa, unioshe nitakate, kweli niwe mweupe kabisa. Bwana, Bwana unioshe nitakate, kweli niwe mweupe kabisa.
Bwana nioshe. Wapi vitambaa?
Unioshe nitakate, kweli niwe mweupe kabisa.
Kongowea Catholic Church, Kongowea, Mombasa. Bwana uni amazing. Uwe mwe ufanye nini? Uni nitakase niwe.
Takate kweli niwe mweupe kabisa.
Wapi makofi ya St. Joseph Catholic Church Kongowea? Vipi?
Mzuri sana.
Did you waitwaje? Wewe ndio mtunzi wa wimbo huu.
Ndio, mimi ndio mtunzi wa wimbo huu. Na mimi naitwa Vincent Mwasia. Wimbo niliutunga mimi mwaka wa 2010 na 2005, 2015. Asante.
2015.
2005.
Sema we toke kamba we ningo matabia we. Tayo ndo we. Tayo ndo we. Ni 2015.
2005, 205.
205, 205.
Yeah.
It was in 205. So ilikuja kwa dream ama it's
Kusema kweli huu wimbo ulinikujia kama ilikuja kama ndoto. Na wakati niliuandika, kitu cha kwanza nilikuwa natembea kwa crutches. Nilikuwa nimeumia. Kwa hivyo nikikaa pale nyumbani, nilikuwa nimeandikiwa bed rest na daktari ya wiki 2 kwa sababu ya kuumia. Na hiyo bed rest kabla iishe ya wiki 2, ndio nikikaa pale nyumbani nikafikiria, nikasikia wimbo imekuja kwa akili. Nikatoka kwa nyumba, nikakaa pale varanda na nikaandika melody simple hiyo ya uninyunyizie maji. Na hiyo siku nikaamua kutofuata maagizo ya daktari, kuambiwa nikae kwa nyumba wiki 2. Kwa hivyo wakati muda wa wiki moja nikaamua kutoka kwa nyumba niende choir practice. Kwa hivyo kuvunja sheria ya daktari ilikuja pamoja na huo wimbo.
Come over here. Hebu nieleze juu ya hii choir. Let's appreciate the choir Kongowea, St. Joseph, right? Our Lady of Fatima Kongowea. Our Lady of Fatima Kongowea. Kuna washiriki wa Our Lady of Fatima Kongowea? Twaona Sunday. So how long have you been together? Mmekuwa muda ngapi pamoja? How long?
Kusema kweli hii kwaya ya Our Lady of Fatima tulikutana nao mnamo mwaka wa 2003, 203, wakati nilikuwa kijana mdogo. Nilikuwa nimekuja Mombasa kwa ziara za uimbaji pia kutoka bara. Bara kwetu ni Makueni, location inaitwa Kilala. Na kuja Mombasa nikakutana na kwaya
Nikilala, nikilala, kilala, kilala.
Kilala, Kilala.
Hiyo ndio kilala.
Asante sana.
Kwa hivyo nikiwa katika harakati nikakutana na hii kwaya inaitwa Our Lady of Fatima Kongowea. Nikaanza kuimba nao na nikaambiwa nitunge nyimbo hapa na pale za misa. Na mimi nikaanza kazi yangu.
Asante sana. Na bado uko hiyo kanisa?
Bado niko hapo hapo.
Asante sana. Kabla mtuimbie wimbo mwingine, mko na wimbo mwingine moja mnaweza tuimbia, eh? Kuna jambo ulikuwa unataka kusema juu ya huu wimbo, maana unachezwa kila mahali. Popa alikuja ukachezwa kwa baa, walevi wakilewa, saa hiyo ndio wanataka wanyunyuziwe Jameson, wacha kitu ile ingine. Wewe uhisiaje wakicheza hivyo na nini ulikuwa unataka kusema?
Kuna jambo moja ningependa kusema. Kitu cha kwanza ni baraka sana wimbo, kusikia wimbo wako unaimbwa na watu wengi wanasherekea sana, hasa katika nchi yetu ya Kenya na hata nchi za nje. Lakini kitu cha kwanza ni hiyo, wakati mwingine inatupata kama mshangao kama wanamuziki, kwa sababu unapata wimbo umechezwa na hauna idhini ya mtunzi ama kwaya iliyoimba. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho kimetupata sana kwa mshangao. Na
Haukuwa unajua wimbo utakuwa famous?
hatukuwa tunatarajia wimbo utakuwa famous, na pia hatukuhusika katika ile usambazaji wa huo wimbo.
Distribution. Did you register it, copyright it?
Distribution. We registered the song, yes, in the MCSK. Kwa hivyo wimbo uko registered na baadhi ya nyimbo za Our Lady of Fatima Kongowea ziko registered na MCSK. Kwa hivyo usambazaji wa huu wimbo umetushangaza sana. Hatujui ulipitia wapi kwa sababu hakukuwa na consultation ya kwaya sana sana. Na pia hao watu ambao wanachukua huo wimbo wanaenda wanaukopi na wanaanza kutunga nyimbo zao. Wana pirate. So piracy hiyo ni challenge kubwa sana. Tunataka mtuombee na mtusaidie sana. Piracy imekuwa changamoto kwangu na kwa waimbaji wenzangu hapa, na hatujui haki yetu itatoka wapi.
Asante. So tuimbe hiyo tu ninyunyuzie ama kama kamoja alafu tuende. Wapi makofi ya Kongowea? Our Lady of Fatima, Kongowea. Ni wewe.
Show imekuwa poa sana, tumeenjoy, it was awesome. Si regret kulipa fare kuja Coast kutoka Nai. Nashukuru Mungu. Churchill, muendelee hivyo hivyo.
Imekuwa poa sana, tumebambika, tumehave fun, hatusikii kwenda home. It's so good. Churchill kuja Mombasa, kuja at least twice, thrice a year. Yeah. We're so happy.
Yeah. Show leo imenibamba sana, especially Hamo. Churchill, rudi tena.
It was great. I had fun, and laughter is the medicine to the heart. And it's good to be happy anyway. Yeah, we really enjoyed the show. And Churchill, endelea hivyo hivyo.
Churchill is the best show ever, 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 ever. I don't watch TV, but when it comes to Churchill, the best. I only watch TV on Sundays just because of Churchill Show.